Alihangaika hapo sasa, akahangaika akahangaika miezi hii miwili ilipoisha, niambia kwamba nenda nyumbani ukawasalimie, kwani umeleza muda mrefu, umrudishe tumfanyie operation ya kichwani. Sasa nikaenda kweli, nikaja nikimaliza mpaka
Ni huyu waliweka bomba, walimwekea mwezi wa ambaye ni chapo aje hapa, msimame hapa.
nzuri. Lakini hayo mambo ya kukwambia kwamba unampeleka mtoto Bugando analala hatoki, akiwa yani unaona amezidiwa, hawezi akamaliza, labda tusimkute. Lakini huyu baba Mungu ambariki na maombi nayo muombee, ataingia mbinguni.
Mimi naitwa Xaverina Francis, ni mama yake na Jacqueline ambaye ni mwanangu sasa ana umri wa miaka 17. Alianza kupata tatizo akiwa na miezi 7. Baada ya hapo alipofikisha miaka kama 3 tulimpeleka hospitali kuu ya Bugando. Tulikaa kule mwaka mmoja na nusu, lakini tuliweka kwenye chumba cha mama cheza, walimfanyia mazoezi lakini ilishindikana. Baadaye wakasema chombo cha kumpima ili afanyiwe operation hakipo, kwa hiyo tulirudi kijijini. Kwa hiyo nimekaa naye kijijini, huu ni mwaka wa 17. Pale walituambia kwamba hiyo hali inatokana na mama mjamzito, wakati mwingine anapopewa dawa hamezi ambazo zinakuwa ni kinga, au mama ukizalia sehemu ambayo hakuna hospitali karibu.
Hakuongezwa damu, akaenda kupimwa, nikaambiwa ana sickle cell, akatibiwa, akapewa dawa. Nimekaa kama ndani ya miezi 7 nyumbani, akaugua tena, ikawa kichwa sasa kinapanuka katikati na kuwa njano inaingia mwilini kali sana. Hatimaye imefikia kama juzi, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji kule kwetu Lumasa kwamba kuna tiba inahitajika, wapeleka hao watoto wenye vichwa vikubwa wenye magonjwa mbalimbali, wapeleke Bukoba, kuna tiba. Kwa hiyo.
Kwa hiyo tuko na wenzangu, tuko na madaktari wengine ambao tunashirikiana. No, baby mbadilishe, lakini amekojoa. Sawa. Mimi natokea hospitali ya Taifa ya Mifupa ya Moi, kwenye shirika linaitwa Marafiki wa Watoto Wenye Saratani. Sio kwamba watoto wenu wana saratani, ila tulivyoanza kazi zetu tulianza kusaidia watoto wenye saratani kwanza. Baadaye tukagundua kwamba kuna watoto wengine wengi wana mahitaji, mojawapo ni hawa watoto wetu wenye vichwa vikubwa pamoja na migongo wazi
Kama unaweza kumbeba hapa kifuani. Hivyo.
na kichwa. Kwa sisi shirika letu tunasaidia wazazi na watoto katika huduma mbalimbali. Mojawapo tiba, mbili kuwaunganisha na madaktari, upasuaji, kufuatilia maendeleo ya mtoto, kusaidia kama umekwama usafiri, kusaidia kama umekwama dawa za mtoto, chochote kile kinachoweza kusababisha tiba ya mtoto isikamilike, sisi tuko pale kusaidia. Kwa hiyo tuko hospitali ya Taifa ya Moi Dar es Salaam pamoja na hospitali ya Bugando.
Turawasela bagamba yeye lakini sawa.
Wa Kagera amekuja kuwasalimia
Ana umri gani? Eh?
Unavyokwenda ubongo unaenda unapungua unapungua unapungua. Tupate watoto ambao
Leo pamoja nasi.
yes, kuna watoto wakubwa wanapata, lakini uvimbe kwenye ubongo na vimbe kwenye damu kwenye ubongo.
Kama unaweza kumbeba hapa kifuani? Hivyo.
Nashukuru sana kwa wewe kufika kwako hapa na kukubali ombi letu la kuja kuzindua hii kampeni ya kuweka kambi ya upasuaji wa watoto wenye vichwa maji na mgongo wazi. Kwa hiyo kwa siku mbili tulizofika hapa Bukoba tumeweza kufanikiwa kupata watoto 40 na kuna watoto zaidi ya 30 wamebakia bado majumbani kutokana na matatizo mbalimbali kama ukosefu wa nauli na familia kutokuwa na uelewa mzuri wa hili swala. Kwa hiyo tumefanikiwa kufanya hivi na tutafanya hizi upasuaji hapa kuanzia kesho asubuhi hadi Jumapili kwa kushirikiana na madaktari wa kutoka Moi ya Bukoba ili hawa watoto na wazazi wasio wanasafiri kwenda mbali kupata huduma hii. Kwa hiyo tunaomba na kuiomba ofisi yako iweze kushirikiana na sisi tuweze kufanikisha zoezi hili la kuweza kupata kutoa huduma hii katika hospitali hii. Kuna mapungufu ambayo yapo, lakini tutaomba tushirikiane wote tuweze kuyakidhi hayo mapungufu ili hospitali iweze kuwa na uwezo wa kuweza kufanya hii huduma ya upasuaji.
wagonjwa au hasa watoto wanaopata tatizo hili wapo ni wengi, na kwa kuzingatia bado tuna tatizo la watoto wengi kuzaliwa majumbani, ndio kusema kuna watoto wengi ambao inakuwa vigumu kupata kujua kwamba wana tatizo hili katika jamii. Sasa hii ni fursa si tu ya kuwatibu hao waliopatikana, lakini hata ya kuweza kupeleka taarifa kumbe kwamba kumbe huduma ipo na itakuwa karibu zaidi, kwa maana ikiwa hapa hospitali ya mkoa wa Kagera. Na hili litawezekana kama ilivyo. Tunaona kwamba kuanzia Disemba tutakuwa tuna uwezo wa kutoa huduma hizi hapa hapa hospitali. Na huduma hii ni matarajio yetu sasa kwamba inaweza kusambaa hata sehemu nyingine katika mkoa ili huduma izidi kwenda kwa jamii karibu zaidi, na sio tu kwa ngazi ya mkoa.
Tunaita kwa kitaalamu encephalocele.
Nimshukuru Mungu kwamba unajua kuishi ni kujifunza na kujifunza hakuna mwisho. Na nimshukuru Mungu kwamba aliwapa mawazo ndugu zetu hawa kuanzisha hii taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Lakini leo kwa kuja hapa nimepata uelewa mkubwa sana juu ya hili tatizo. Watoto hawa wote walikuwa vijijini kama mlivyowaona na majumbani. Na kubwa ni kwamba sio tu wazazi wa hao watoto, hata sisi viongozi na watu wengine hatuna uelewa wa hili tatizo. Na watu wengi tunafikiria kwamba ni tatizo ambalo halitibiki. Sasa wenzetu hawa leo wamekuja kutoa msaada huu, na mimi nasema hizi ndio kazi takatifu hizi. Kazi nyingi tunafanya kweli tunasaidia, lakini kuna kazi ambazo mimi nafikiri kwa maneno yangu ya kawaida tu ni kazi takatifu, kwamba hawa ndugu zetu wamekuja hapa madaktari kujitolea.
Tuongee. Unajua kazi ambayo inafanyika jamani, miezi mitano, ukiona haendelei vizuri unapiga simu unamleta.
Mwache tushachukua.
Huh? She doesn't want to take photos. And I told her that you brought
Ya hizi siku mbili kuwaleta hapa baadhi ya wadau. Wako watu ambao wanaweza kabisa kusaidia, lakini nao hawana taarifa. Kwa mimi nafikiri hii imetufungua macho sana, na niwaambie ndugu zangu wa Friends of Children with Cancer kwamba mimi nitakuwa mmoja wa balozi wenu.
Tunashukuru sana, asante sana.
Mmoja wa balozi wenu, na nasema tunafanya mambo mengi. Mtu ukija hata ukamsaidia mtoto mmoja tu hapa. Tuko watu wengi tu wenye uwezo wa kutoa 200,000, 300,000 ya kusaidia mtoto tu hata siku anazokaa hapa. Tuko wengi wenye uwezo wa aina hiyo.
Tupate watoto, maana yake watoto wataweza kutibiwa mapema.
Ndio, ya tukaona tuweze.
Wewe Musa bomba sana wewe unaonekana. Na utakuwa rasi wewe inaonekana wewe. Musa. Wewe Musa wewe. Ili tuone sasa jinsi gani tunaweza kuwa kwa pamoja, kwa njia mlivyotuonyesha, kwa pamoja sasa tulivalie njuga. Tulivalie njuga. Nafikiri tunaweza kutoa mchango wetu na sisi. Asanteni sana. Na wanahabari, mimi nawaomba tusaidieni jamani kuelewesha hili. Inawezekana mkuu wa mkoa utaenda Muleba utakaa siku moja mbili, utakutana na watu wengi, lakini wanahabari ili mkilichukua mkalifuatilia leo, mkatrack hii story, sio hapa tu. Sasa wametoka, mkajua wametoka wapi, na hawa kina mama wanaweza kuwapa hadithi kijijini kuna wangapi wenye kesi kama hizi, tatizo ni nini. Mimi nafikiri hizi ndio story ambazo tupumzisheni na uchaguzi kidogo. Ukawa watatuletea tu huyu mgombea. Tusubiri tu, atakuja tu. Inawezekana akaja uchaguzi kesho, akaja leo, lakini atakuja tu. Magufuli kaishapatikana. Twende naye hivyo hivyo. Wa Ukawa akija naye ataunga mkono tena.
Nileteni mashine kule, ile nyingine mnahitaji mashine.
Kipindi hiki kimeshuhudia harakati za upasuaji wa watoto hao kwenye vichwa vikubwa kwa kupasua sehemu ya ubongo na kutoa maji yaliyojaa ndani, huku wakitumia vifaa vya kisasa ikiwemo kompyuta.
Ni mzaliwa huku Bukoba kutoka wilaya ya Misenyi. Nashukuru yani huduma mtoto wangu aliyopata, maana naona sasa hivi hali yake inaendelea vizuri, ameshafanyiwa operesheni na nimeambiwa kwamba kesho nitaruhusiwa niende nyumbani. Namshukuru tu Mwenyezi Mungu hata na huduma niliyopewa kutoka kwenye shirika hili. Huduma niliyoiona kweli ni nzuri, ni nzuri, maana wametuwezesha wakina mama wengi, hata na waliobaki nyumbani nitaenda kuwapa hiyo taarifa kwamba kuna huduma nzuri ili nao waamke waje, maana kuna watoto wengi wanahangaika na wanateseka. Ndio maana na mimi nimefurahi, nitaenda kuambia hata na wenzangu. Ningeomba na wenyewe wangeweza kupata hizi taarifa kama watoto wanaweza kutibika na kuna uwezekano kabisa wa kupona. Ningeomba tu Watanzania wenzangu na wenyewe waweze kujua Kama kuna huduma hii ya watoto wa kuzaliwa wenye vichwa maji mgongo wazi.
Lako unaitwa nani?
Naitwa Chiku Jumanne.
Unaitwa?
Chiku Jumanne.
Naam. Vipi kutokana na huduma uliyoipata, labda pengine mpaka sasa unaona mtoto anaendeleaje?
Kwa kweli kwa huduma niliyoipata kwa sasa hivi namuona mtoto anaendelea vizuri, ila kwa hiyo huduma aliyofanyiwa wameniambia kwamba tena kuna tatizo jingine hapo katikati ya nanili, natakiwa afanyiwe operesheni, kuna uvimbe, ndio maana natakiwa niende Moi, ndio nilivyoambiwa hivyo. Mi naomba kama sehemu zozote vile vijijini, kama kuna watoto kama hao wawahi kufika haraka hospitali.
Hi, my name is Ahmad, and I live in Canada, Toronto, and I came here to Bukoba, Tanzania to see this program that is being done by Izaas Medical. They help kids who from birth have an issue in their head where water fills in the back and it doesn't get drained out. I came here to see them, and I was in the operation room, and I saw the wonderful doctors helping these patients. And I'm sitting here right now in the recovery room, and I'm being told that these projects are very low on funding, and if you would like to help them, it would be very good for us if you could give us a little bit of extra money or a little extra funding to help these kids.
Ofisa mwandamizi wa shirika la Izaas Medical Project Bwana Mubaraka Abdalla anasema huduma hiyo inatolewa bila malipo na shirika hilo, lakini anaiomba serikali kusaidia na shirika hilo katika kuhudumia wagonjwa, maana bado ni wengi katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Pamoja na Friends of Children of Tanzania na shirika la Izaas Medical Project tumeweza kuandaa programu hii ili iweze kufanyika Kagera katika hospitali ya Bukoba hapa. Kwa hiyo tumejaribu kutoa matangazo mbalimbali na tumepata watoto zaidi ya 40. Kwa sababu takwimu zinaonyesha watoto zaidi ya 4,800 wanazaliwa Tanzania kwa mwaka mzima wakiwa na tatizo la water in the brain, kichwa kujaa maji. Kwa hiyo wanaosaidiwa kwa mwaka ni watoto 1,000 tu, na katika hao watoto 1,000 wengine wanafika wakiwa very late. Kwa hiyo sisi tunachofanya sasa hivi ni kujaribu kufikisha taarifa ziende mbali zaidi ili tuweze kuwasaidia wale ambao wanafichwa katika majumba yao na wale ambao hawana uwezo wa kufika hospitali. Na ndio maana Izaas Medical Project tumeweza kusaidia financially na programu hii itaweza kusonga mbele. Lakini kikubwa ambacho tunaandaa Izaas Medical Project kwa sasa ni kuzuia tatizo hili lisiendelee, kwa sababu kutibu tutaendelea kuwatibu, lakini tujaribu kuwawahi wamama wajawazito wafike kliniki mapema wakiwa aidha mwezi mmoja ama miezi miwili, na waweze kupata yale madawa ambayo yanafanya kusaidia kwenye ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo watoto waweze kuzaliwa wakiwa salama.
Sisi tuna website na tuna taarifa mbalimbali. Nafikiri wengi pia wanafahamu ofisi yetu ya Izaas Medical Project Bukoba, na hata wakiwasiliana na nyie pia tunafahamiana, ni rahisi kuweza kutuletea wagonjwa kama hao, kwa sababu wagonjwa mfano tuliotangaza only two.
Mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Raza Fazal anasema kuwa wao wataendelea kufadhili huduma za matibabu bila malipo na kwamba jamii nzima iungane nao katika kutokomeza magonjwa mbalimbali ikiwemo mdomo sungura, tezi, uvimbe wa kila aina, na kufuta dhana kuwa matibabu kama hayo hufanyika nje ya nchi pekee.
Sehemu zote za Tanzania anataka hiyo msaada. Tulifenza watoto 120 Dar es Salaam, na ile ndio imepunguza workload. Sasa ndio last week kwanza tumefenza Mwanza, na pale Mwanza wameshughulikia watoto 20. Sasa ndio kwanza tunashukuru serikali yetu, wameamua hata kutuma madaktari kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Madaktari, anesthesians na manurse wamekuja karibu 7 kutoka Dar es Salaam, na wawili daktari na anesthesia wametoka kutoka Bugando. Tumepasua watoto 20, watoto 5 ndio wanapata injections. Kama Mungu najalia, hiyo injection inaweza kusaidia watoto wapone. Watoto wa 6 ndio wataenda Mwanza. Tutachukua CT scan, sababu inawezekana pamoja na kichwa maji wanayo tumor kwenye head. So wiki ijao ndio hawa wataenda Mwanza, na tayari kama tumepata CT scan ndio mwezi ijao ndio watashughulikiwa tena. Tanzania is a poor country, na lazima sisi wote tushiriki pamoja, ndio tunaweza kusaidia dunia mzima. Sasa hivi hospitali ni business, na utakuta hospitali na shule ndio ni most expensive items in the whole world.
Inatia, ninashukuru sana. Hata kuruhusu private people kama sisi tusaidie, pia tunashukuru, sababu ile pia inanipa nafasi kwetu tufanye hiyo kazi. Zaidi nataka wananchi wa Tanzania ndio washiriki. Tangu zamani wanakuja wazungu kutoka nje ndio wanapasua nini. Sasa for the first time tunazo madaktari wetu, na hiyo kazi wameifanya safari hii kupasua bongo nini, nimeona ni ajabu kabisa, na lazima tu encourage madaktari wetu ndio wafanye hiyo kazi. Yote kwa yote, jamii lazima itambue bayana kuwa ugonjwa huu wa vichwa vikubwa kwa watoto unaosababishwa na ubongo kujaa maji unatibika, na endapo watoto watapelekwa hospitalini mapema na kupatiwa vipimo pamoja na upasuaji, wanaweza kupona kabisa. Hivyo wazazi na walezi hawana budi kuwafikisha hospitalini watoto wao kupata vipimo pindi wanapoona ukuaji wa vichwa usio wa kawaida ukijitokeza kwa watoto wao. Kwa niaba ya mpiga picha Steven Protas na mwalili wa kipindi hiki Omali Mtangirwa Wasaramu, mimi ni Mathias Byabato wa barua kutoka kanda ya Ziwa.